Zaidi ya familia 300 kutoka eneo la Mororo zilizofurushwa na mafuriko zinaomba msaada wa chakula na mahitaji mengine ya kibinadamu. Wakazi hao wamekita katika kambi ya dharura katika uwanja michezo wa kijiji cha Bula Baraka katika mji wa Madogo, wamelalamikia njaa na baridi usiku, kwani kulingana nao mafuriko ya kushtukiza ambayo yamekumba maeneo hayo yamewaacha hoi kina mama na watoto wakiumia zaidi.
Mahali tumeletwa hata mashule hayatusaidii saa hii, manake tumezoea kuhama shule. Saa hii tumehamishwa mahali ingine tofauti, very dry, hakuna miti wala nini, ni jua tu.
Wamama na watoto wanateseka sana. Jana tumelala kwa hii mvua imetuishia kwa mwili yetu. Usiku hatuna mahali ya kulala, tumeomba kwa majirani tukapeleka tukahifadhi watoto. Watoto wako kwa shida sana. Baridi, hatuna manyumba. Watoto sasa hivi wako tangu asubuhi hata hawajaweka kitu chakula kwa mdomo. Tunaomba serikali kuu, serikali ya kaunti ituangalie, tuko na shida. Watu angalie vile tutapata chakula.
Ile shida tuko nayo kabisa. Neti hatuna, blanketi kufunika hakuna, chakula ndio kitu inazidi kabisa hapa. Tungeomba county government yetu, wametuma watu special program wameingia hapa, tungeomba tafadhali wakiondoka hapa kesho, hata kama ni kilo 1 mchele ingia hapa.
Hakuna kitu niko nayo mimi, niko hivi, hata hii nguo nimevaa nimesaidiwa saa hii.
Kando na njaa, majonzi yamegubika familia ambazo zimepoteza jamaa zao. Kulingana na takwimu ya shirika la Msalaba Mwekundu, watu wawili akiwemo mtoto mmoja wamefariki dunia baada ya kusombwa na maji.
Siku ya pili nikabeba zile vyombo zingine nikakuja huku ili kutoroka tu kutafuta usalama. Kukuja huku mtoto pia akafuata tena watu wanaenda kuokota vyombo zingine huko, ile wanarudi kuingia kwa hiyo daga, mtoto akachukuliwa na maji, basi mtoto wangu akawa kama kufa.
Chifu wa kata Mororo Abdalla Ali ametoa rai kwa juhudi za serikali na za mashirika kunusuru hali ya haraka iwezekanavyo kuokoa familia hizo ambazo zimeathirika.
Currently tuko na shida ya maji ambapo kwamba county wanajaribu kutafuta maji vile wanaweza waletea hapa, lakini zaidi ni kwamba kama kuna wafadhili ambao kwamba wanaweza tokeza. Unaona hapa hali vile ilivyo, wao wamama na watoto wako ndani ya njaa. National government inaendelea kujipanga kuja kwa huyo msaada wa chakula, lakini kama pia wafadhili wako ambao kwamba wanaweza kukimbilia watoto na kina mama, tunaweza shukuru.
Kwa mujibu wa mratibu wa shirika la Msalaba Mwekundu kwenye Tana River, Gerald Bombe, zaidi ya familia 2000 eneo la Galole na Bangale zimeathirika na mafuriko hayo. Shirika hilo tayari limeanza kutoa msaada wa vyandarua na vifaa vingine muhimu kwa familia 100, huku kwa ushirikiano na washikadau kutoka kwa serikali ya kaunti na wengineo wakipania kutoa msaada zaidi. Tayari kitengo cha kaunti cha mipango maalum kimeanza kuchukua tathmini ya athari ya mafuriko hayo ili kuchukua hatua zaidi.
Kwa wakati huu tulipata tabu kwanza sehemu ya Ziwani, Bakuyu, Mavengeni huko across ambao ni Sala Ward. Sala Ward mnajua imeanza hapa ikishuka. So Sala Ward kuna sehemu nne ambazo watu walikuwa severely affected last week. Tulienda tukafanya assessment, tukapata jamii families karibu 800 ambazo wamekuwa affected. Saa hii wanahamia pale Muslim Center, wengine wanahamia pale kwa water. Lakini sasa wale wanasaidiwa na timu yetu ya Red Cross pamoja na jamii nyingine on the other side. As vile tunagawa hapa leo, hata leo kule wanagawanyiwa NFIs. Hizo jamii za pande zile zinagawanyiwa NFIs. Sisi sasa tuna concentrate na hii mahali inaitwa Bula Baraka. Tumesha record jamii families 300 kutoka jana mpaka saa hii. Saa hii tunagawanya vitu za families 100. Wale wengine ambao watatoka polepole tutawaletea pia vitu at least hiyo 300 tukamilishe.
Lulutia Sokorote ambaye ni afisa kutoka idara ya kaunti ya mipango maalum ametoa tahadhari kwa wakazi kuhamia katika sehemu za juu kutokana na hatari kubwa ambayo huenda ikasababishwa na mafuriko hayo.
Tulipata taarifa kwamba kuna mtoto wa miaka 11 aliweza kwenda na maji jana usiku akiwa anavushwa kutoka sehemu ya Nole kupata kuja katika ile mahali ambapo wanatengenezea hiyo kikao. Halafu pande nyingine pia kwa mafuriko hayo hayo kuna mtu mwingine wa miaka 19 pia amefariki. Huyo ambaye ni wa 11 nilienda paka kwa nyumba yao tukapeana pole, ni kweli. Sio mambo ya kusema. Ile mwingine wa huko pia tulitumana tukaconfirm, ambayo hiyo ni effect ya flash floods, hata si ya mto, flash floods. Kwa hivyo tunaambia watu sio mto sana, Flash floods zinaua watu kushinda hata mtoni.
Nilikuwa bado naomba watu wa sehemu za huku Mororo, Bakuyu, Sala nzima wazidi kuzingatia hili swala la kwamba watu wahame kutoka kule waliko waje sehemu za juu, manake hii mvua kama tulivyoelezea pale awali ni kwamba hii mvua ni kubwa na athari zake huenda zikawa kubwa zaidi ya vile watu walikuwa wanatarajia.
Dennis Maithia, KYTV, eneo la Mororo, kaunti ya Tana River.